Hasheem, mmoja kati ya story ukizisikiliza za ndugu zetu wa kikapu, mara nyingi sana kumekuwa kuna lawama kubwa sana kwenye uongozi pengine kuliko maeneo mengine yoyote. Unafikiria siku moja kuja kuwa kiongozi mkubwa wa kikapu hapa nyumbani?
Yeah, katika hilo nimekuwa kwa tokea kwanza hata sijaondoka kwenda kucheza basketball, nilivyoanza ku fall in love na basketball, kuna vitu ambavyo nilikuwa ningependa nivibadilishe muda ule ule ambayo ila sikuweza, sikuwa na resources enough za kufanya vitu kama hivyo, ila nimefanikisha malengo yangu katika basketball, vitu vingi ambavyo nilikuwa navitaka kuvifanya. So yeah, for sure ningependa kuwepo katika, yani in short, mimi wakati naondoka sikuwa na brothers ambao naweza nikaongea nao nikawaambia labda nifundishe hichi hichi na hichi nifike hapo, ila mimi nimefanikisha, najua kitu gani ninaweza nikafundisha au hata nika mentor kids waweze kufikia level fulani fulani.
Labda kwa kuanzia tu kwa exposure ya kwako, experience na technicalities zote za basketball ambazo unazifahamu, leo hii ukiwa labda rais au sehemu ya watu ambao wanafanya maamuzi kwenye mchezo wetu wa kikapu, ni maeneo gani ambayo kwa kuanzia walau mawili matatu ambao unasema haya nikiyakamilisha nitakuwa nimeacha legacy kwenye taifa lako?
Mambo gani matatu? Labda tuanze kwanza na mi ningeweka facilities za michezo. Ningeleta shule kabisa za kufundisha basketball. Ningeleta makocha kutoka nchi mbalimbali. Tayari sasa hivi tunafanya na Dar City, tunaleta wachezaji kutoka US, kutoka nchi mbalimbali waje kusaidia. Nimecheza Marekani, nimecheza Asia, Japan, nimecheza all over the world. Incentive kubwa ya kukuza mchezo ni kuleta experts kutoka elsewhere in the world. Kitu ambacho hapa Tanzania ni bado, yani tunaleta labda tumeishia kuleta labda wa Zambia, Waganda, Kenyans, ila tunatakiwa tulete watu ambao wako katika levels ambazo they know basketball. Mpaka leo hii hatutakiwi tuwe tuna watu ambao wako katika basketball ambao hawajawahi kucheza basketball. Haiko hivyo. Dunia kubwa huko ambazo league kubwa zote zinachezwa, viongozi ambao wako katika, let's say, they are TBF, kama TBF au RBA au Mwanza Basketball Association, watu wote wanakuwa wamecheza. Huwezi ukamleta mtu ambaye maisha yake yote hajawahi kuwa katika basketball umwambie "E bwana, hebu tusaidie kwenye basketball." Haiwezekani. So katika vitu vitatu ambavyo ningeweza kuvifanya kukuza basketball, coaches of coaches, kuleta ma coaches of coaches. Tunapoleta wachezaji wanakuja wana compete na wachezaji wetu, ile inasaidia kujenga competition na confidence. Kwa hiyo yeah, hivyo vitu vichache, cha msingi sana ni kuleta different varieties of player from all over the world.